Ili tuweze kupunguza wizi wa vyuma kutoka kwa manyumba ya wananchi.
Baada ya kinara wa ODM kutaka kuwe na mazungumzo ya kitaifa ili kutatua matatizo yanayokumba taifa, sasa Wakenya mbalimbali wamejitokeza na kumuunga mkono Raila Odinga ingawaje kwa masharti. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi wa vuguvugu la Bunge la Wananchi wamesema ikiwa kutakuwa na mazungumzo, basi wanasiasa wasiyaongoze mazungumzo hayo, badala yake waathiriwa wa maandamano ndio wanastahili kuwa mstari wa mbele.
Bunge la Mwananchi has taken a leading role in one, calling for justice for victims of police brutality and unlawful arrests, as well as compensation and reparations for victims of police brutality. Advocating for inclusive national dialogue as a pathway to resolve grievances.
Tunasema ya kwamba hii maongelezi, sisi kama wananchi wa Kenya ndiye tunataka tukae chini na tuongee, tuondoe wanasiasa, sababu maongelezi zote ambaye zimekuwa zikifanyika katika hii nchi, wanasiasa ndio wamekuwa wakifaidika.
Kama kutakuwa na dialogue ifanywe na wale ambao wamehusika, Raila Amolo Odinga, President William Samoei Ruto, kina Kalonzo Musyoka na wengineo wote, na hiyo grupu yote inakaanga Kereni, Muthaiga na huko Kitanzuru na hali kadhalika. Wale wanapigananga tunakuanga tumetoka Mathare, Kibera na hapa town, tunakuja hapa town. Si kwa nini unaenda kuvaa dialogue kwa mambo yangu?
Katika jitihada za kuhakikisha kuwa huduma kwa umma zimeimarishwa, waziri